Alikuwa defense team yako kwa mauongozi yako ama kwa ile serikali mlitengeneza, alikuwa ni Gachagua. Raila Odinga knew Gachagua better than you do. And that's why he had to do away with Gachagua kwanza atoke from the system. And that's a political move. Akasukuma kidogo Gachagua na wewe ukaidhinisha because ni wabunge wa baba waliongezeka na wabunge wako, ndio Gachagua akakuwa impeached. Now you didn't know this fashion of Gachagua. Raila Odinga knew Gachagua. Kama ungekuwa umemuelewa Gachagua better, haungekubali atoke kwa serikali yako. Mahangaiko uko nayo ya 2027 is because you messed Gachagua. Kwa nini? You lost a significant constituency kulingana na IEBC inaitwa entire Mount Kenya. So ile damage baba alicause kwako, hata akiwa kwa grave ndani, hata spirit yake ikilive hapa. Na nikakwambia mapema, Sifuna alikuwa ni kijana ya baba. Nikakwambia baba akiwa hai bado alikuwa anamwamini Sifuna. Sasa unaona sasa hii unazurura kwa forest, uko kwa msitu kujaribu kutafuta namna ya kufix mambo ya 2027. Ile strategy baba aliweka kwa hii serikali yako, huwezi jiondoa. Unapelekwa nyumbani vizuri na hakuna struggle. Don't even use police. William Ruto, William, sijui hao watu wako wa NIS, National Intelligence Service, wanafanya kazi gani kwako? Huwa wanakuambianga ukweli kweli? Mimi naona they are misleading you, and that is the way it should be according to me. As president, kuna vitu mingi sana unafaa kuwa na information. You don't have that information. Yaani kuonyesha hapo. Unajua venye tunazungumza na wewe hivi, askari wengi Kenya hii hawakutaki as a second term president. Are you aware? Are you aware kuwa there are people, mawaziri, ma-PS that you dine with every day, wengi wao hapa nje wanazungumza kinyume na wewe na wanataka kuingia kwa United Opposition? Are you aware many people are getting money from your government and they can't help you kwa ground anything? Ukiniona mimi nikisema you are a one term president, mimi Andrucha niko na research kubwa sana kuliko watu wengi mnakaa na wao ama mnafanya kazi na wao. You know, I was your campaigner at some point 2022. I knew you were to form government. By then, I understood, I heard from people. Today as I'm speaking to you, you have lost ground, you have lost confidence, you have lost trust from people. Your government is unpopular. People are not going to sign the social contract with you to lead them 2027 and beyond. You will serve as a one-term president. That's a reality. Your people from the ground, Rift Valley, people, silent majority are not saying anything, but they are saying life imekuwa so hard. Hata kama hizi tribes zingine zinasema eti Ruto, Ruto, Ruto ni mbaya nini na nini, hata wao wanakubali, wanasema hata wewe ni mtu wetu, hata Moi hakutuweka kwa hii mahali umetuweka sisi. Mention to me one thing president amefanya anaitwa Ruto Kenya hii, one thing na ikakuwa na impact. Nitaweza kumbuka Uhuru alifanya SGR, Eastern Southern Bypass. Uhuru amefanya nyingi sana, mabarabara nyingi, aliconnect electricity in so many homes. Linda Mama ilikuwa kazi mtaani kwa vijana, ilifanya kazi, money was circulating. Kulikuwa na watu, hata kama kulikuwa na challenges ya COVID-19 na kuendelea, but money could circulate in the country. There are so many people benefited from Uhuru's government. Hii yako niambie one thing, isipokuwa vijana wameuawa, isipokuwa wamama wanateseka, hakuna mambo ya Linda Mama ilitolewa, hakuna money circulation in the country. Education has failed in Kenya. Nini, health sector is a problem. Tell me one thing that is working that you can move round and tell people have done this or that. Three, tuambiane ukweli, hii kitu inaitwa affordable housing. It is people wamekatwa their pay slips. Wengi 3 million Kenyans civil servants wanalalamika, askari wanalalamika, walimu wanalalamika, wafanyikazi wa serikali wote wanalalamika.
What's gonna happen? You have lost ground. Imagine saa hii tuma watu wako, even private survey, waende Mount Kenya, Kiambu, Kirinyaga, Embu, everywhere. Waulize kati ya Ruto Matiang'i, kati ya Ruto Kalonzo, kati ya Ruto Sifuna. Narrow it to Matiang'i. Ruto Matiang'i. Na Matiang'i kwao si Mount Kenya. Kama ni Ruto na Matiang'i, definitely the entire Mount Kenya will support Matiang'i. If it's Ruto versus Matiang'i in Ukambani, the entire Ukambani will support Matiang'i. You know what I'm saying? If it is Western Kenya, Ruto versus Matiang'i, Matiang'i will take over Western Kenya. That's the reality. You know that? If you don't, let me update you. Hizi kura unasema eti utaenda kushinda kura na milioni 2-3. Wapi zinatoka wapi? That is a political narrative to mislead the voters. And the Kenyans, I want to tell you this truth. And I share this thing in Fikie Ruto. The truth of the matter, as I stand here, Ruto has lost the country. He has lost the social contract from the people. No, nobody's trusting William. And if you can run a country in this manner, you become a president second term, where will we be as a country? So, Kenyans, help me share this clip. And I'm telling you, shikilia viongozi wetu wa United Opposition. Na nyinyi watu wa United Opposition, hatutaki michanganyiko. The acceptable candidate countrywide, we rally behind him. We form government. Simple. You have the opportunity, don't waste it. Because Ruto is unpopular. Next episode nakuja Enruche. William Ruto. William, I know you are confused. I know you are mixed up. You caused yourself damage. I knew this. Yule baba Odinga mwenye amekufa, Mungu aendelee kuweka roho yake mahali pema peponi. By now angekuwa hai, angekuwa ametengeneza formation yake ahead of 2027. Sasa ile confusion alikupatia ndio imekuweka kwa hii mtego na huwezi penyesha kutoka hapo. Unakumbuka Ruto wakati Raila alikuwa ameambia vijana, waliniambia mimi nipumzike. Waliniambia nikae kando kwanza, wapange mambo ya Kenya. Ni kumaanisha baba alipatia Gen Z tick waende kuandamana against your government. Ndiposa create room ya wewe kumuita. So wakati ulimuita, baba became a very good opportunist, and that's what politics dictates. Akaingia pale, akaondoa watu wako wote, akamwanzia Gachagua, akakuja Justin Muturi, akakuja hii timu yote, wengine akaondoa kwa ma committees. Baba akaingiza watu wake kwa system yako. Baba had a plan. The moment ameingiza watu wake kwa system, angerudi hapa nje atengeneze a very good lineup to challenge you 2027. That is why the people you have in government today, they can't help you politically. They can't fix the problems you are facing as president in this country, Kenya. They cannot. Because their mission was one, to create a political movement ahead of 2027. I thought you knew Baba. Well, I thought you understood Baba better. You didn't understand Raila vizuri na mlikuwa na yeye mnafanya kazi pamoja. Na nikakwambia mtu mwenye alikuwa defense team yako kwa mauongozi yako ama kwa ile serikali mlitengeneza alikuwa ni Gachagua. Raila Odinga knew Gachagua better than you do. And that's why he had to do away with Gachagua kwanza atoke from the system. And that's a political move. Akasukuma kidogo Gachagua na wewe ukaidhinisha because ni wabunge wa baba waliongezeka na wabunge wako ndio Gachagua akakuwa impeached. Now you didn't know this fashion of Gachagua. Raila Odinga knew Gachagua. Kama ungekuwa umemuelewa Gachagua better, haungekubali atoke kwa serikali yako. Mahangaiko uko nayo ya 2027 is because you messed Gachagua. Kwa nini? You lost a significant constituency kulingana na IEBC inaitwa entire Mount Kenya. So ile damage baba alicause kwako, hata akiwa kwa grave ndani, hata spirit yake ikilive hapa. Na nikakwambia mapema, Sifuna alikuwa ni kijana ya baba. Nikakwambia baba akiwa hai bado alikuwa anamwamini Sifuna. Sasa unaona Sasa hii unazurura kwa forest, uko kwa msitu kujaribu kutafuta namna ya kufix mambo ya 2027. Ile strategy baba aliweka kwa hii serikali yako, huwezi jiondoa. Unapelekwa nyumbani vizuri na hakuna struggle. Don't even use police. Nitakwambia kwa next episode nikileta. Usitumie hata police because polisi wengi wako against you. Ni ile ujuangi na watu wako wakwambii. So nimekuja hapo kukuambia kuwa ile damage baba alicause kwa hii serikali huwezi amuka sababu ulichukua uongozi yake. Yeye ndiye alishinda uchaguzi. Mkamnyang'anya uchaguzi. Ikafika hapo kwa mkashindwa kuimeza. Sasa kupanga serikali imekuwa kazi ngumu. Acha nikuulize hapa Ruto, Mbadi atakusaidia na nini? John Mbadi. Oparanya atakusaidia na nini? Already Sifuna has taken over Western Kenya na Mheshimiwa George Natembeya. Oparanya atakusaidia na nini? Lee Kinyanjui huyo Mkikuyu kura ngapi atakuletea sahi? That was damage. Kabogo hata asikiki Kenya atakusaidia na nini? Alice Wahome huyo mko naye hapo ata influence kura gani? Unajua nikikwambia hapa, nikiambia Wakenya kuwa Ruto alijiweka kwa shida, Opiyo Wandayi isipokuwa ni tumbo zao wana take care of. Ni nini ingine anafanya hapa? Eti atakusaidia kwa uchaguzi? You are going to lose this election actually. Yani kama mtoto. Acha nikwambie, ukifikisha kura 3.2 milioni Kenya hii 2027 itakuwa ni kazi ngumu sana. So mimi nimekuambia kwanza, Matiang'i akipatiwa hiyo tiketi kama kinara wa United Opposition, I swear to you God one. Tuma watu wako waanisi wakuambie ukweli. National Intelligence Service wakuambie kuna ile spirit itaamuka hapa Matiang'i akitangazwa. Na Sifuna hana tamaa. Sifuna ni kijana ya Matiang'i. Ni watu wanafanya, viongozi wanafanya kazi kwa pamoja. Kalonzo Musyoka can't risk to join your government. He's going to work with the United Opposition. People, leaders in opposition are going to make sacrifices to take you home. Alafu kuna watu kwa hiyo serikali yako wata exit hivi karibuni. Utaona haitafika mwezi wa 9. Wengi wataondoka, wengine wataresign, wasema tunaenda kuuliza vitu za siasa na watakuacha kwa mataa. Pesa yako haitakusaidia na utaona. Next episode inakuja Andrew.